Oi.
Awai.
Kama kaa?
Amka. Kevo.
Oi.
Samani mwanangu. Naona leo kidogo umeshinda mtaani.
Yeah, leo bwana, leo nipo, leo nimechoka kinoma, usiku nimerudi muda mbaya hapo. Ah, noma sana yani.
Ukaona usitoke leo.
Ah, leo sitoki kwenda popote. Yaani leo nipo mwanangu. Eh, ila nilikuwa nimetoka shop hapo ndo. Nataka nikaweke mazingira sawa, udobi nini si unajua.
Da kweli.
Mabachela sisi tuna shida sana, tusiokuwa na wapenzi sisi tunafua muda wote wenyewe. Alafu unapokuwa unatoka toka ngozi zinajilimbikiza yani.
Kabisa. Ah, sasa ndo inabidi ifike hatua unavuta jiko ndani.
Ah, bwana, jiko lenyewe utaliweza? Majiko ya mkaa haya yanasumbua haya. Bora upate hata jiko la kigesigesi kidogo, ile mzungu, yaani mzungu ndo anatulia naye, ila Waswahili taumizana tu akili mwanangu.
Ila umesikia sasa ndugu yangu. Mimi bwana, kikubwa nilichotaka tu niongee na wewe ni kudokezee kidogo kuhusu maendeleo ya hii nyumba. Umeona?
Ah, hii nyumba tunaokaa sisi.
Nyumba tunaokaa. Yaani naona kama mwisho wa siku tunaweza tukaja tukazikwa sasa humu ndani. Kwa sababu ukiangalia umeona situation jinsi ilivyo.
Kwani?
Umeona?
Ah, yaani sisi tukazikwa kwenye nyumba?
Sasa hapa kama akitokea labda mtu yoyote mwenye kishindo au mnyama au likapita hata kundi la ng'ombe sehemu kama hii.
Eh.
Wewe unahisi haitotitia hii nyumba?
Hapa patiti.
Habari zenu?
Mbona kama msingi mzuri? Salama faza, kwema?
Wazima?
Wazima kabisa, shikamoo.
Mbona mmekaa juani hapo?
Ah, tupo tuna discuss kidogo.
Discuss kidogo.
Ah, sawa.
Kwa hiyo basi hii nyumba inabidi kama hivyo, unaweza kama msingi wake mbovu.
Msingi gani mbovu?
Yeah?
Msingi gani mbovu?
Wa hii nyumba.
Upi huu?
Ah, huyu ndo ndugu yangu hapa anasemaje?
Eh.
Hebu mueleze faza ulipokuwa unaniambia mimi.
Msingi gani mbovu?
Muelekeze faza. Ulivyoniambia mimi.
Mimi nilichokuwa nazungumza sio kwa ubaya, lakini msije mkanielewa vibaya.
Eh. Eh.
Ni kwamba the way tunavyoishi hapa na sehemu ambayo tunaishi, anaona mwisho wa siku inaweza ikaja kuwa hatari.
Kwa mantiki gani labda?
Kwa sababu jinsi nyumba tu ilivyokaa, kwanza ni old fashion, umeona?
Kwamba
Yaani muundo wa kizamani.
Muundo wa kizamani. Na unajua vitu old fashion inabidi vifanyiwe repair.
ndio.
Umeona?
Eh, repair lazima. Si umeona kama huyo mzee anafanya fanya repair nyumba yake?
Yani huu mwamba kabisa fundi. Yaani ninachompongeza huu jirani kwamba ni mwanaume fulani mwenye akili na anajua watu wake kuwafanyia nini.
Ana akili sana.
Unajua kwanza wapangaji aliwatoa kwanza akarabati, umenielewa?
Aliwatoa. Ha?
Afu karudi. Wewe unaona makazi wanaishi safi, yani safi kabisa.
Eh, safi, safi. Eh. Nyumba kairekebisha mwanangu pakali.
Kwa hiyo mtu unapomiliki kitu old fashion,
Hebu wewe muelekeze kwanza faza mazingira hii nyumba. Sasa hivi imefikia hatua gani?
mimi natoa ushauri, mimi sio kama labda natoa ushauri kitu.
Umeona? Yaani ipo hivi faza. Huyu bwana akasemaje hapa? Hii nyumba inabidi wewe uifanyie repair kama anavyosema worldwide sijui nini. Umeona bwana kwamba hata ng'ombe akipita hapa mia kwa haraka haraka kishindo chake kile kiki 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 hii inadondoka, sisi tunazikwa humu humu. Kwa ina maana kama tunazikwa humu ili jeneza, yaani sisi tunakaa kwenye jeneza kama hii mbao sasa umeona hii itakuangukia sasa hivi na misumari ndio alichokisema huko.
Afu mimi Na mimi nachompongeza hata hivyo jirani yetu ni mwamba kwa ajili gani? Hawezi akaacha eti nanili msingi, umeona huu msingi upo wenyewe huu.
Msingi umekaa tu.
Hasa huu kwa nini haujamaliziwa? Huku tungeweza tukapata hata majirani wengine.
Sasa kama huu mwingine anainua sasa hapa anachapa anainua.
Na
Unaona maana msingi wa chini mbovu, nyumba juu nzuri.
kama mtu uliamua kujenga basi jenga, usitanie watu. Ujue kinachowaponza watu wengi ni kule kuleta masiala na mali.
Ah.
We Jose, Jose, hapa una muda gani?
Umeona?
Hapa una muda gani?
Hapa mimi na miezi mitatu nahisi.
Ni mitatu, ina maana bado mgeni. We Joka, hapa una muda gani?
Ah, mimi mzee huu nimemkuta nadhani kwenye miezi 2 huu nimemkuta.
Au umemkuta?
Eh.
Ah, we kodi yako bado mbichi.
Huu mwenyeji yangu bado mbichi kabisa.
Huu si basi.
Sasa we
Oh, subiri basi mimi nirekebishe mazingira haya.
Joka, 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 Joka.
Wanaenda kufua mzee wangu.
Nyie watoto wa kiume, nyie wanaume. Wanaume ameumbwa na kaba. Kolomeo. Sawa? Ila nyinyi mko kama mna matiti.
Huyo.
Sisi.
Mko kama mna matiti.
Kwa nini?
Wasengenyaji. Mmekaa kusengenya. Mmekalia mwalilola.
Wewe una nyumba wapi? Wewe hapa nakuuliza.
Anakuuliza mzee.
Mi nina chumba.
Una nyumba wapi?
Nyumba mi sina.
Wewe una nyumba wapi?
Mimi nyumba bado mafundi ndo anayo, bado sijanunua kiwanja, sina simenti, sina chochote.
Kwa nyinyi mmekaa mnasifia wanaume wenzenu. Mmekaa kabisa mnasifia wanaume wenzenu. Eti ninachompongeza jirani huyu, ninachompongeza jirani huyu.
Oh, mbona mzee anaongea maneno ya ajabu?
Kipi?
Sisi tuna nani mwanaume mwenzetu tena mzee?
Kipi? Mnasifia wanaume wenzenu.
Sisi.
Mtashonwa. Mnasifia wanaume wenzenu, mtashonwa.
Ah, mzee maneno gani bwana hayo bwana?
Utashonwa.
Mimi nishone.
Wewe tena na bleach yako utashonwa.
Mzee.
Sasa
Utashonwa.
Mzee rekebisha ka umeona huyu mzee anachokiongea?
Sibadilishi, utashonwa.
Umeona huyu mzee anachokiongea?
Sibadilishi, utashonwa.
hapo kwa nini unakuja huko?
Yaani mimi nishone na mwanaume.
Utashonwa wewe na huyu mtashonwa.
Kwa nini sasa tunakuja?
Asa mzee mbona unafikia huko sasa?
Kwa nini mnakaa mnasifia wanaume wenzenu? Kwa nini mnakaa mnazungumza wanaume wenzenu?
Mbona
Watoto wa kiume mmetoka kwenye vyumba vyenu, mmeenda kutafuta kona, mnakaa mnajadili mwanaume mwenzenu mpambanaji aliyejenga.
huyu mzee mbona hajiheshimu sasa rafiki yangu? Mimi naenda kufua bwana, huyu mzee nini?
Wewe njoo hapa, njoo hapa.
Nini? Ah, mzee.
Njoo hapa. Ehe, ulikuwa unasemaje?
Mzee
We.
nitakuja kuvunjiana heshima sasa.
Ehe, hiyo heshima ndo naitaka. Wewe kumbe hujanijua. Hiyo heshima ndo nataka. Ehe, haya tuvunjiane.
Umeona mzee?
Tuvunjiane heshima.
Unajua mimi nitapiga afe huyu.
Ehe, ndo ninachotaka hicho.
Nitapiga mimi afe nipate kesi mimi.
Jela, unaenda jela, unaenda jela. Unaenda jela. Hujajua mimi kuna viongozi gani wananiangalia, unaenda jela. Wewe mtoto wa kiume uwezi ukakalia mwalilola kama una matiti.
Mi sijaongea kwa ubaya.
Umeongea kwa ubaya, ingekuwa sio kwa ubaya mngeniita mimi, nyie mjui mimi nakaa wapi? Si mngekuja kule uani kwangu? Kwa nini usingesema bwana mzee, tayari pametokea nyufa. Mzee, hapa panaonekana old fashion. Mzee, hapa panaonekana hivi. Tuna shauri moja mbili tatu kama mzee na vijana wake. Hilo jambo silikuwa limeisha. Haya, mnakaa mnaongea hapa ili mpate nini?
Sio kukaa kuongea hapa.
Ili muonekane kina nani?
Si ndo maana huyo akakuita.
Huyu
Sio huyu. Wewe kama ingekuwa hutaki stori za huyu ungekuja kusema. Kwa nini usingekuja kusema mzee?
mimi mwenyewe ndo nilikuwa namsikiliza huyu.
Umsikilize nini wewe naye mbea tu, ndio maana umepaka bleach. Mtoto wa kiume unapakaje bleach?
Mzee tusivunjiane heshima bwana, mimi bleach zangu
Umepaka bleach wewe
Sasa huyu si
hazikuhusu bwana.
mwenyewe,
hapa, huyu hapa.
Oa je, mimi mzee nitamvunjia heshima ujue, nakwambia hivi.
utashonwa, utashonwa. Vunja, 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 vunja.
Kashantukana mimi ananiambia mimi na wewe si ndio ulikuwa unaongelea itikadi za nyumba, wewe umeongelea kuna nini?
Sasa itikadi, kwa nini usingekuja? Kwa nini usingekuja kwangu? Kwa nini usingekuja kwangu?
Alafu mi sijaongelea kwa ubaya.
Wewe nawe una matiti, umeongea kwa
Mi sijaongelea kwa ubaya.
Nani ana matiti?
ubaya wewe.
Umeona kauli zake anavyosema?
Wewe.
Huyu ana makosa.
Mimi nina matiti gani?
Kwa sababu gani?
Makosa anayo.
Si tumekuita mzee wangu.
Umemwita nani? Umemwita nani?
Shamba bwana.
Mimi nimepita na habari zangu, nimewasalimia. Huyu ndo kasema msingi mbovu, nimekuja kuangalia msingi mbovu upi? Upi? Watoto wa kiume mmekaa mnasifia wanaume wenzenu, mtashonwa.
Ah, basi haina haja ya kugombana.
Haja ipo, haja ipo. Sasa mimi nasema hivi,
Huyu mzee wako anashindwa kutumia ustaarabu wa maneno.
ustaarabu ungekuwa wewe mstaarabu ungelifuata mimi kuongea na mimi, usingekaa kuongea maneno.
Sasa mzee, sisi hatujaongea kwa ubaya, sisi tulikuwa tunazungumza.
Na mimi nasemaje? Ubaya ubwela, udugu umara. Ubaya ubwela, udugu umara. Wewe unaweza kuongea vitu vya kipumbavu pumbavu.
Sasa ndo nini?
Sasa kama unaweza kuongea hivyo vitu, tafuta nyumba ambayo wakipita ng'ombe 300 haitakuangusha. Tafuta nyumba ambayo sio jeneza.
Sasa unafikia wapi huko mzee?
Ni swala la kukubaliana kama tunarekebisha au
Sitaki kukubaliana na mtu. Hii nyumba yangu sio ya familia. Hii nyumba yangu mimi sio ya familia. Sitaki wapangaji.
Yaani ipo hivi.
Sitaki wapangaji.
Kama wapangaji wameongea kurekebisha nyumba.
Mnahama. Mnahama.
Umesikia sasa?
Mnahama.
Huyu mzee mkorofi, mimi nakwambia je.
Ninachokifanya mimi naenda kwa afisa mtendaji, naenda kusema mmepanga kung'oa vitu vyangu. Mnahama.
Huyu mzee mkorofi. Basi bwana, mimi nilichokuwa nazungumza ndo hicho.
Ila wewe si ndio umeyatafuta? Umefanya mpaka sisi tunaliwa sasa hivi, tunaliwa na wanaume wenzetu kweli.
Wewe ndo umeyatafuta. Sasa kwa nini wewe kwa nini umemuita ule mzee?
Huyu mzee ana matusi, ana kejeli kibao, wewe wakuliwa.
Wewe hiyo bleach ndo inakuharibu wewe. Kwa nini umemuita?
Wewe.
Haya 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 haya.
Tutazinguana wenyewe kwa wenyewe wapangaji.
Haya haya haya.
Umesikia wewe? Bleach yangu haikuhusu, fanya maisha yako.
Mimi sio mtu wa ugomvi ugomvi wala nini.
Wewe chizi wewe.
Na tunahama.